Yes, bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika, tuweze kujadili mawili matatu ambayo yanakuwa yametrend kupitia mitandao ya kijamii, au sio? Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Bana, leo tutabato na issue ambayo ameandika Mwijaku kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter. Ameandika yafuatayo. Bana, Roma Mkatoriki, ifikie muda umwache mzazi mwenzio aweze kukidhi haja zake. Unavyomfuatilia na kumwekea watu wa kumlinda, unampa wakati mgumu sana, pia unamwathiri kisaikolojia. Be a gentleman, let her go na muendelee kulea watoto tu. Nimekwazika kwa hali niliyomkuta nayo. Ebana, hayo ni maneno ya Mwijaku akimwambia Roma Mkatoriki, lakini hajamwambia inbox au wapi, ameandika public kwamba kila mmoja anaweza akaona kile kitu ambacho kimeandikwa na Roma Mkatoriki. Sasa mimi ni mzee wa kubato kuyaweka mambo ambayo yanakuwa yametrendi au yameongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, kwanza we mdau wangu wa Thejinnaz, unaweza kuishi mbali na mtu wako ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa muda gani? Kuna washikaji wanakaa, wanaenda nje, wanakaa zaidi ya miaka 2 au 3, lakini unakuta watu wao wanakuwa wanawasubiri. Vipi Mama Roma anaweza akawa bado anamsubiri mshikaji wake kwa kipindi chote hicho, kama kweli Roma amekaa muda huo wote, au kuna muda anakuwa anarudi kibongobongo kwa kujificha, anaenda zake kwake, anatulia, mwisho wa siku anarudi zake nje, au ameamua kumute tu kule kule na vitu vingine kama hivyo. Nataka uniambie, unaweza kukaa muda gani ukiwa mbali na mtu wako na ukaweza kuvumilia shida zote za mwili mpaka pale ataporudi? Wewe unaweza kwa kiwango gani? Je, na ni kati ya mwanamke na mwanaume ni yupi ambaye anaweza kuhimili hivi vitu sana? Japo watu wengi wanasema kwamba ni mwanamke kwamba anaweza sana kuhimili, lakini mimi naweza nikatetea kwamba hata mwanaume pia anaweza kuhimili, lakini kama hana pesa. Kama mtu ana pesa, sidhani kama anaweza kuhimili hivyo vitu hata kwa mwaka mmoja tu. Ni kazi kubwa sana. Sijui kama Mkatoliki kule hana baby, na sijui kama Mama Roma huku kibongobongo hana baby, na kama hana, kiukweli saluti sana. Kwa hiyo Mwijaku yeye ameandika hivyo. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na kauli ya Mwijaku? Yuko sahihi kumwambia kwamba Roma sasa hivi anatakiwa ampe tu time ili kusudi mke wake aweze kufanya shughuli nyingine, wao wabaki wanalea tu mtoto, au aendelee kumbana na kuendelea kumwambia mama amuendelee kumsubiria mpaka pale ataporejea? Kiukweli jela ya mapenzi ni jela ngumu sana ambayo watu wengi huwa wanashindwa kuendelea kufungwa humo ndani. Ni wachache sana walioweza. Kuna stori moja ambayo mimi nishawahi kuisikia nikiwa nakuwa kwamba kuna mzee mmoja alishawahi kufungwa akaenda jela. Hiyo ni stori kabisa ya ukweli, ishawahi kutokea. Yule mzee alivyoenda jela, yule mke wake alisubiri mwaka wa kwanza bila mafanikio mshikaji kurudi, mwaka wa pili bila mafanikio, mwaka wa tatu aliamua kutoka na jirani yake ambaye alikuwa ni mshikaji wa yule jamaa ambaye alikuwa jela. Bahati mbaya yule jamaa akazaa naye watoto wawili. Yule mama hajakaa sawa. Mwaka wa nne yule jamaa alirudi kutoka jela. Yule mama baada ya kumuona tu mshikaji amerudi kutoka jela, yule mama alikimbia nyumba, akakimbia mbio nyingi sana. Lakini huwezi amini, mshikaji baada ya kutoka jela alimwambia mke wangu njoo tukae. Yule mama alikuwa anaogopa vya ajabu sana, akasema sijui itakuwaje, lakini jamaa akamwambia njoo tukae tuendelee na maisha yetu. Yule bi mkubwa hakuamini kabisa macho yake, lakini huwezi amini, kumbe mshikaji alitoka zake jela alishaokoka na alimsamehe mke wake mpaka leo tunavyoongea. Jamani, mchungaji anaendelea na harakati zake za uchungaji na ameshazeeka fulani sasa hivi, na wako na mke wake na walizaa watoto wengine na maisha yakaendelea. Vipi wewe unaliongeleaje hili la Roma? Mama Roma anaweza akafanya kitu kingine, baadaye mshikaji akarudi wakaendelea na maisha, au ikishatokea hivyo kwamba jamaa tabwaga mazima kabisa, lakini kosa litakuwa la mama Roma au kosa ni la Roma mwenyewe Mkatoliki, kwa sababu amepotea nchini kwa kipindi kirefu. Nataka tubato kuhusiana na hilo. Naitwa Mr. Ndeme hapo Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Ebana, sitokuacha hivi, tuko kwenye msimu wa sikukuu na Thejinnaz platform ni platform ambayo inajihusisha na kufanya matangazo ya sauti na matangazo mbalimbali, lengo kubwa ikiwa ni kuzipushi biashara za wajasiriamali.
Pia tuna huduma ya kuwatafutia masoko wajasiriamali. Unaponisikiliza, kama we ni mjasiriamali, una magrupu ya wajasiriamali, chukua namba yangu, waambie waniadi. Kama we ni mjasiriamali, chukua namba yangu uweze kujipatia ofa ya matangazo ya sauti yenye viwango vya hali ya juu ambayo utayaposti kupitia mitandao yako ya kijamii na utapata watu wengi sana, hasa msimu huu wa sikukuu. Changamkia fursa hiyo. Namba yangu ya simu ni 0653 28 38 90. Ebane, ukifanya hivyo hata good luck atafurahi.